Sauti ya msisimko katika bustani ya wanyama ya Berlin ilikatizwa ghafla na vilio vya hofu na sauti kubwa wakati kitu kizito kikianguka kwenye mtaro ndani ya uzio wa dubu. Kwa mshtuko wa watazamaji, hiyo ilikuwa sauti ya mwanamke mwenye umri wa miaka 32 ambaye sasa alikuwa ndani ya maonyesho ya kuogelea kuelekea katika dubu wa Polar. Ilikuwa Ijumaa katika majira ya kuchipua mwaka 2009, kukiwa na siku chache za Pasaka. Wenyeji na watalii kwa pamoja walimiminika kwenye zoo ya Berlin. Umati wa watu ulikuwa ukifurahi sana kuona kivutio cha nyota ya zoo, familia ya dubu wanne wa Polar. Ulikuwa wakati wa kula chakula, na kama kawaida dubu hao walivuta umati mkubwa wa watu, huku watazamaji wenye shauku wakikusanyika karibu na ua ili kuwatazama wanyama hao wa Arctic. Hata hivyo, jambo la hatari ni wanyama wanaowinda wanyama wengine, kwamba hata watunza bustani hawaingii kwenye kizimba wakati huu. Siku yao ya kufurahisha kwenye mbuga ya wanyama imechukua mkondo wa kutisha baada ya mwanamke kuinua ukuta wa mzunguko wa futi 3 na kuruka ndani ya maji ya barafu yaliyoko chini. Wageni waliachwa wakiwa na mshtuko kuona mwanamke huyo akielekea kwenye dubu aliyokuwa kwenye kisiwa chenye mawe katikati ya boma. Kwa uamuzi wake mbaya, mwanamke angelipia gharama. Ingawa dubu wengi walikuwa wamekengeushwa sana na chakula chao, dubu mmoja alimwona mgeni wa boma na akaelekea kwake kabla ya kukimbilia upande wa mwanamke. Picha za ajabu zilimnasa dubu huyo alipokuwa akimrukia mwanamke huyo, huku akimuuma sehemu ya nyuma ya shingo yake, huku maumivu ya kuumwa na yule mwindaji yakionekana kwenye uso wake uliojikunja. Mashahidi zikiwemo familia zenye watoto wadogo walishtuka kuona kilichokuwa kikiendelea mbele ya macho yao, huku wengi wao wakiamini kuwa walikuwa wakikaribia kumwona mtu aliyekatwakatwa mapanga hadi kufa. Jambo la kushukuru, kabla ya msiba kutokea, mwanamke huyo alianza harakati za kutoroka ndani ya boma. Akiwa kwenye ukuta mwinuko uliotenganisha dubu na watu watazamaji, alikutana na walinzi wa zoo ambao walirusha boya la uokoaji kuelekea kwa mwanamke huyo, huku wengine wakirusha nyama na kumsukuma dubu huyo. Picha zinaonyesha kijana mwenye umri wa miaka 32 akijaribu mara kwa mara kutoroka kutoka kwa shida yake kwa kujaribu kupiga kelele ukutani kwa njia yoyote muhimu. Hofu ya shida yake inaonekana haina mwisho anapoendelea kuteleza ndani ya maji, huku dubu watatu kati ya wanne wakikusanyika karibu naye. Anakaribia kwa uchungu sana kuinuliwa hadi mahali salama katika boya la uokoaji kabla hajatumbukia tena ndani ya maji. Kwa zaidi ya tukio moja anavutwa nyuma chini na dubu mmoja ambaye hupiga mbizi chini ya maji na kumshika mhathiriwa kwa upande wake wa nyuma anapojaribu kumburuta. Mwanamke huyo hatimaye anaburutwa hadi mahala salama kwa kutumia boya la uokoaji, huku watunza bustani wakiwazuia wanyama kwa kuwarushia chakula. Mara baada ya kutoka katika maji salama, utulivu hurudi kwenye ua, huku dubu wa Polar sasa wakiwa wamezingirwa na uchafu wa tukio la msukosuko lililotokea. Mwanamke huyo ambaye jina lake halikutajwa alikimbizwa katika hospitali ya jirani akiwa na majeraha kwenye mikono, nyonga, mgongo na miguu, lakini kwa mujibu wa watunza mbuga za wanyama alibahatika kutoroka na maisha yake. Mwanabaiolojia wa mbuga ya wanyama Hina Kloss aliwaambia waandishi wa habari wa Ujerumani wakati huo kwamba tukio hilo lingeweza kuwa baya zaidi. Aliongeza kwa kusema kuwa mfumo wetu wa kipengele ulifanya kazi, vinginevyo mambo yangekuwa mabaya kwa dubu. Dubu wa Polar hawakuadhibiwa kwa shambulio hilo, msemaji wa polisi mwaka 2009 aliambia Der Spiegel. Mwanamke huyo aliruka ndani bila uangalifu na lazima atarajie kwamba dubu wakubwa wa Polar watafanya mambo kama hayo. Hii haikuwa mara ya kwanza kwa mgeni kuingia ndani ya boma. Mnamo mwaka 2008, mwanaume mwenye umri wa miaka 37 alipanda ndani ya boma akiwa ameshikilia dubu mchanga wa Polar Nut.
Nut mwenye umri wa miaka 2 alikuwa mtu mashuhuri duniani baada ya kuwa dubu wa kwanza wa Paula kuzaliwa na kunusurika utotoni kwenye mbuga ya wanyama kwa zaidi ya miaka 30. Mwanaume huyo alipanda kwenye kizimba kwa sababu alifikiri Nut ilikuwa pweke. Hata hivyo, kabla hajamkaribia mnyama huyo, walinzi wa mbuga za wanyama walimuona mvamizi huyo na kumvuta Nut kwenye eneo lililokuwa limefungwa na kipande cha nyama. Mtu huyo alitoroka bila kujeruhiwa. Licha ya kuingiliwa kwenye uwanja huo, Zoo ya Berlin imekataa miito ya kuongeza urefu wa ukuta wa zege unaozunguka maonyesho hayo. Badala yake, zoo ilisisitiza wale wanaotaka kuruka ndani watapata njia daima. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.